Karibu sana msikilizaji, siku ya leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Hii ni liquid soap msikilizaji, sabuni ya maji nzito kabisa. Hapo ndani ya jaba tumekwisha kumimina chumvi, na hii hapa ambayo tumemimina sasa hivi ni siles. Kwa siles na chumvi, majina mengine pia sodium chloride na Texapon. Karibu sana kwenye darasa la ujasiriamali. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Lakini pia nimeweza kukuandalia kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20 kuanzia utengenezaji, vipimo na procedure zote. Kwa nikualike sana, karibu kwenye ujasiriamali. Ikiwa utahitaji madarasa yetu, utatutext WhatsApp kupitia namba za simu ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini 0783 500 971. Na kwa wewe ambao utahitaji nakala ya kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, vile vile pia utanitext kupitia WhatsApp zeni, nitakupa utaratibu mzuri. Karibu sana msikilizaji, siku ya leo tuko katika zoezi la kuzalisha sabuni ya maji nzito kabisa. Baada ya kuchanganya silesi na chumvi kwa pamoja, hatua itakayofuata ni ukorogaji. Na ukorogaji ambao unapaswa kuzingatiwa ni ukorogaji wa kuelekea upande mmoja. Kwa baada ya kuona ule mkorogo wako umeshikamana vizuri, hatua nyingine ambayo itafuata, utaanza kuchota maji jagi moja au mbili na kisha unaendelea kukoroga. Lakini pia usiweke maji kabla hujaona matokeo mazuri ya ukorogaji. Kwa hiyo unakoroga kwanza, ukipata yale matokeo mazuri ambayo yanaridhisha, hapo ndipo unaweza kuongeza maji. Kumbuka kwamba msikilizaji, hapa ni fursa ambayo unaweza ukaifanya popote pale ulipo, haijalishi kwa mkoa gani. Kikubwa ukipata knowledge hii au elimu hii, maelekezo haya, formula hii, vipimo, ukapata na malighafi zake, una uwezo wa kuzalisha. Yamkini hauna ajira, lakini hii unaweza ukaifanya kuwa ajira yako pia. Lakini hata kwa wewe ambao una ajira, hii unaweza ukaifanya kama vile kitu cha ziada cha kukuingizia wewe kipato au kukupunguzia matumizi ya nyumbani. Unaweza ukazalisha sabuni yako kwa ajili ya matumizi ya nyumbani pia. Kwa vyote vinawezekana. Karibu sana. Baada ya hapo nitachukua ndoo nyingine pembeni, nitamimina soda ash light, jina lingine tunaita sodium carbonate, tunamimina kwenye maji. Yes, baada ya kumimina kwenye maji namna hiyo, tunakoroga. Na ukorogaji ni vile vile kuelekea upande mmoja. Sasa utaniuliza kwa nini ukorogaji kuelekea upande mmoja? Hii ni formula msikilizaji. Kwa hiyo unaweza ukapeleka upande wowote ule isiharibike, lakini pia unaweza ukapeleka upande wowote pia sabuni yako ikatoka bila matokeo mazuri. Baada ya kukoroga soda ash light ikayeyuka vizuri, hatua nyingine ambayo itafuata utamimina sulfonic acid. Sulfonic acid msikilizaji, muonekano wake ni nzito, iko jamii ya asali, lakini hii hapa ni acid. Kwa hiyo muhimu sana wakati wa uzalishaji wa sabuni yako, wakati wote vaa vifaa kinga, sababu hii acid ina ni kali. Kwa hiyo zingatia sana kuvaa vifaa kinga. Kwa nitakoroga, baada ya kushikamana vizuri na kuiva vizuri, nitairudisha kwenye ule mkorogo mkubwa ambao ndani yake ulikuwa na silesi pamoja na chumvi. Nitaunganisha na zoezi la ukorogaji linaendelea kama kawaida. Kumbuka kwamba sabuni ya maji kadri unavyozidi kuikoroga mara nyingi zaidi ndivyo inavyozidi kukupa matokeo bora zaidi. Narudia tena, sabuni ya maji kadri unavyozidi kuikoroga katika wingi zaidi ndipo inavyozidi kukupa matokeo yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo karibu sana kwenye ujasiriamali. Kama utakuwa una swali lolote, kama utahitaji nakala ya kitabu, kama utahitaji madarasa ya online, unaweza ukatutext kupitia WhatsApp 0783 500 971. Lakini kama unapenda ujasiriamali, msikilizaji na mtazamaji, mfuatiliaji wangu, unaweza ukasubscribe ili usiendelee kupitwa na madarasa ambayo ninakuwa nikiachilia hapa. Kumbuka kwamba hii hapa ni Lodness Enterprises. Kazi yetu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali za kuzalisha bidhaa za viwandani. Hatua nyingine tena, tunachukua maji kiasi, then tunamimina katika maji. Tunamimina maji, then tunaweka alkatu kwenye hayo maji. Sorry hapo kidogo. Tumemimina maji then tukaweka alkatu, na kazi kubwa ya alkatu ni kutusaidia kupata uzito wa sabuni yetu. Watu wengine pia hutumia CMC, lakini ukitumia CMC ni kushauri msikilizaji na mtazamaji, pendelea zaidi kutumia maji ya moto katika kuiyeyusha, kwa sababu yenyewe pia ina tabia ya kuganda haraka. Kwa kama ukitumia maji ya baridi, maanake haitakuwa rahisi kuyeyuka kwake. Yes, kwa hiyo baada ya hapo alkatu tumesha apply kule kwenye mkorogo mkubwa. Tutaendelea na ukorogaji msikilizaji, na baada ya hapo tutaweka vile vitu vyote ambavyo vimesalia kama vile perfume, ikiwa ni ya mafuta tutaweka mwishoni, ikiwa ni perfume ya maji tutaweka mwanzoni, tutaweka citric acid, Tutaweka glycerin, tutaweka CDE. Lakini pia unaweza kuongeza kapu booster pia kama unayo kwa ajili ya kuongeza mapovu. Kwa hiyo nakualika sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp uweze kujifunza zaidi, lakini pia kuna kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako. Kama utahitaji basi tutawasiliana na tutakupatia utaratibu mzuri. Asante sana kwa kuweza kunifuatilia.